Taarifa kwamba Yanga washamalizana na Feisal Salum Fei Toto moja kwa moja kutoka mjini Tabora. Rage huyo hapa.
Hapana. Kikawaida kuna methali wanasema watu wazima, mtoto akikunyea kwenye mkono huchukui panga kukata, unamweka chini, unanyoosha mikono yako na unaendelea kumpakata. Kwa hiyo kama Feisal anaelewa makosa yake na amewaomba radhi viongozi na wanachama na mashabiki, hakuna haja, kwa sababu bado ni kijana mdogo, ana umri na bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo si vizuri kumpuuza hata kidogo. Yote mawili yanawezekana. Kama ni uongo hajaongea na viongozi wa Yanga, basi viongozi wa Yanga watumie busara, wakae meza moja na Azam, wamuuze kwenda Azam au timu nyingine yote anayotaka kwenda yeye mwenyewe. Lakini kwa kawaida si vizuri kukoboana. Busara mara nyingi inatakiwa kutumika katika masuala haya ya michezo.
Unazungumzia swala la kukaa meza moja na Azam wamuuze, wakati katika kipengele kilichopo kwenye mkataba wake Feisal Salum anaweza hata akanunua mkataba wake, na ameshafanya hivyo akipeleka pesa Young Africans. Kwa nini Yanga wasimwachie tu kwa kufuata kipengele hicho?
Kwanza lugha hiyo ya kununua mkataba hakuna hicho kineno, lugha hiyo. Mara tunachosema ni kuvunja mkataba na kulipa fidia. Sasa nadhani aliyemshauri mara kwanza ni mwanasheria mzuri, anajua sheria, lakini alighaflika kitu kimoja. Alidhani tunafuata sana sheria za nyumbani hapa za mahakama zetu za Tanzania. La hasha. Katika usajili au mikataba hii, pamoja mtatumia utaratibu wa kisheria, lakini unabanwa na sheria za FIFA. Kwa hiyo huwezi ukasema sijui mimi nanunua. Ingekuwa hivyo kina Messi, Maradona na nani wale wote wangekuwa wanafanya hivyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Feisal asijifiche katika kivuli cha kipengele hicho,
Lakini huwa kipengele hicho kinamruhusu kwa sababu kuna sababu ambazo zinaweza kusababisha akaondoka. Kwa mfano
pengine anazo sababu.
raundi ya kwanza mchezaji timu inacheza michezo 15. Nyinyi mmemsajili kama professional player, anacheza mechi moja tu. Sheria ya FIFA kifungu cha 16 kidogo cha 4 nadhani kinasema wazi kabisa mchezaji huyu ana haki ya kuvunja mkataba tena bila kulipa hata hiyo fidia na mshahara ya miezi mitatu. Anaondoka na kwenda timu yoyote as a free player. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuvunja mkataba ambao unakubalika katika FIFA.
Tuangalie hili sasa, kama kuna uwezekano Young Africans wakamrejesha kundini akaja, unadhani atatoa kile ambacho alikuwa akikitoa kwa ajili ya klabu?
Anaweza binadamu yoyote, hakuna aliyekamilika shekhe wangu. Binadamu anaweza akakosea, na katika hasa dini yetu sisi na hata dini ya wenzetu, unaambiwa mtu akiomba msamaha mara nyingi unatakiwa umsamehe,
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wamsamehe Feisal Salum kama kweli amemalizana na uongozi.
hasa kwa sababu kama ameridhika yeye mwenyewe mchezaji, amegundua amefanya kosa na viongozi wamekaa wameridhika, basi mimi nawaomba tu wamsamehe, wamchukue mchezaji wao akacheze. Ni kijana mdogo. Wana option mbili Yanga, aidha kumsamehe au kumruhusu aende klabu anayotaka. Na hiyo mamlaka hayo wanao viongozi wa Yanga, si mtu mwingine tena.
Naam, ni Alhaji Ismaili Aden Rage, katibu mkuu wa zamani wa Fati, sasa ni shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF. Maoni yake kuhusiana na kiungo fundi Feisal Salum Fei Toto. Mashabiki wa Yanga, kama mwamba amerejeshwa kundini, basi mpokeeni na mpeni
Sasa wale waliosema hatumtaki inakuwaje tena?
support ya kutosha. Sasa si ndio? Kwani mtu akosei bwana?